Bana, moja kati ya vitu ambavyo vinazidi kutrend kinoma noma this time around katika mitandao ya kijamii ni ile issue ambayo inamhusu mtu mzima Rajabu Abdulkahar CEO Kaleba ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo amekuwa akitafutia ugali stejini kama Harmonize, ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994 mpaka this time around umri wake unasoma miaka 28, akiwa pamoja na mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja, wengi wakipenda kumuita mtu wa Jim Jim, ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 22 ya Julai ya mwaka 1980 mpaka this time around umri wake unasoma karibia miaka 42 hivi kwenda mbele. Wengi tukimfahamu kama Mama Paula, pia moja kati ya mtoto ambaye alimpata ye pamoja na producer mkongwe hapa nchini Tanzania, si mwingine ni mtu mzima P Funk Alfan Majani, CEO wa record label ya inaitwa Bongo Records ambayo inasimamia muziki wa wasanii tofauti tofauti, akiwepo mtu mzima Rapcha. Tunafahamu kwamba Harmonize kwa magirlfriend ambao ameshawatangaza, mtu mzima Kajala alikuwa ni girlfriend wake wa tatu baada ya kuwa amedate kwa mara ya kwanza na mwanadada Wolper Stylish, lakini baadaye wakaachana. Na kipindi hicho tunakumbuka kwamba Harmonize alikuwa bado yuko chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Zee Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alitunukiwa na wazazi, lakini this time around yeye mwenyewe anajiita Nasibu Nyange. Sasa kipindi ambacho Harmonize yuko katika record label ya WCB Wasafi baada ya kuwa ameachana na Wolper Stylish mtoto wa Kipale, baadaye alimpata mtoto wa kizungu kutokea Italia ambaye anafahamika kama Sarah Michelotti. Ni mmoja kati ya wadada ambao wanatokea kwenye familia za kitajiri kutokana kwamba familia ya mwanadada Sarah Michelotti pia wanamiliki visima vya mafuta na vitu fulani kaa hizo. Na baadaye baada ya kumrecruit mwanadada Sarah Michelotti, baadaye hivi tulimuona Harmonize akiwa ana multiply by zero kwa maana ya kuweza kuachana naye, na Sarah akawa amefunga vilago kutoka hapa ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, akaweza kuelekea nchini kwao ambako ni Italy. Baada ya hapo Harmonize ukaribu wake pamoja na mwanadada Lamata, mmoja kati ya wadada ambao ni ma director pamoja na ma producer wa Bongo Movie this time around ambao wana take over, ukaribu wake pamoja na Lamata ukamfanya yeye awe karibu pia na mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja, mpaka pia wakaweza kudumbukia kwenye dimbwi zito la mahaba, kwa maana wakaanza mahusiano ya kimapenzi, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2020. Lakini baadaye hivi mwaka 2021 tuliona na break up, na moja kati ya kitu ambacho Harmonize tayari ameshakiweka wazi ni kwamba ameshatangaza nia ya kurudi kwa mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja, kutokana na kile kitu ambacho alikuwa kikipata kwa mwanadada Kajala Frida ameshindwa kukipata sehemu nyingine, na anaona bora arejee nyumbani. Maswali mengi most especially kwa mitandao ya kijamii ni kujiuliza kwamba Harmonize as we know bado ni kijana mdogo na umri wa miaka 28, anahitaji kuwa na watoto na tayari anaye mtoto mmoja ambaye anafahamika kama Zuko Ndegela ambaye alimpata pamoja na Mama Zuu. Sasa wengi wanajiuliza, ukimwangalia Kajala this time around anaelekea kwenye menopause, kwa maana ya kipindi ambacho hawezi kuzalisha tena zaidi ya miaka 40. Je, Harmonize maybe anayo nia ya dhati ya kuweza kupata mtoto na Kajala, au pia kipindi ambacho atakuwa ameoana na Kajala ataweza kumchukua labda mwanamke mwingine na kuweza kuzaa naye na kuweza kuleta mtoto ndani ya ndoa yao? Hayo ni maswali moja kati ya watu ambao watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wanayauliza sana kuhusiana na hichi ambacho kinazidi kuendelea. Tunajua Harmonize kwenye swala zima la mahusiano ya kimapenzi pamoja na mwanadada Kajala, kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kujitokeza hapa katikati, na kampeni zilianza takriban mwezi Machi, Harmonize ambapo aligharamikia zaidi ya shilingi milioni 10 kwa ajili ya kuweka bango la kimapenzi maeneo ya Kinondoni Manyanya, bango ambalo lilikuwa linamuonesha pamoja na Kajala na picha imeandikwa lovers. Baada ya kuwa ameweka bango hilo, watu wengi walijiuliza kwa mitandao ya kijamii kwamba ni mtu gani ambaye ameweza kuhusika na mchongo huo, kwa maana ya mtu ambaye ameweza kuhusika na kuweza kupublish bango hilo maeneo ya Kinondoni Manyanya. Lakini baadaye hivi tunajua Harmonize alikuja kapata wasaa kwenda kufanya show, ilikuwa ni kwenye shule ambayo inafahamika kama Alpha Schools, na hiyo ilikuwa ni graduation ya kidato cha sita. Harmonize baada ya kuwa amefika pale alifanya performance kali, lakini aliweza kuwashangaza wengi pale ambapo alifika wakati wa kuweza kuperform wimbo wake ambao unafahamika kama Mtaje. Ni moja kati ya wimbo rasmi ambao aliuimba kwa ajili ya mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja. Baada ya kuwa ameanza kuimba wimbo huu, mtu mzima Harmonize kunacho kipande ambacho anasikika anasema kwamba kinachoniuma anajifanya hata bango haoni. Kwa hiyo ndio kitu ambacho watu wengi waliweza kurealize Na kuweza kukama up with answers kwamba mtu mzima Harmonize ndiye mtu ambaye ameweza kuhusika kuweka bango hilo, lakini mwenyewe akaweza kupigilia msumari. Ilikuwa ni siku ya ugawaji wa tuzo za KTMA na hiyo ilikuwa ni siku ya tarehe 2 ya April ya mwaka 2022. Harmonize pia akifanya mahojiano na waandishi wa habari pia aliweza kukiri kwamba ndiye mtu ambaye ameweza kugharamikia mchongo huo na kuweza kulipa takriban shilingi milioni 10 kwa ajili ya kuweza kuweka bango hilo maeneo ya Kinondoni Manyanya, na akawa amesema kwamba bango hilo litaweza kulast au litaweza kukaa pale kwa takribani muda wa miezi 6 hivi, kitu ambacho kiliweza kuacha watu wengi midomo wazi na kusema kwamba pengine Harmonize alikuwa na uwezo wa kuzitumia hizo milioni 10 kuweza kufanya vitu vya maana, lakini baadaye hivyo wakamuona yeye mwenyewe anaweza kulipa takriban shilingi milioni 10 kwa ajili ya kuweza kulibakiza maeneo ya Kinondoni Manyanya bango ambalo yani linaashiria mahusiano yake ya kimapenzi kati yake pamoja na mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa gym gym, mtu wa beach beach na vitu fulani kaa hizo, mdada mwenye tege lake, mmoja kati ya dada ambao ni wadada beautiful sana wazuri ambao wanazidi kutikisa ndani ya kiwanda cha Bongo Movie. Lakini pia ukitaka kumpata unampata pia kwenye Drama Queens, moja kati ya kundi ambalo linaundwa na watu 6 ambao wanafanya poa ndani ya Bongo Movie. Ukimzungumzia Kajala Frida, Kajala Masanja, ukamzungumzia Orpa Stylish, lakini pia ukamzungumzia mtu mzima Irene Uwoya, ukamzungumzia mtu mzima Wema Sepetu, ukamzungumzia mtu mzima Aunty Ezekiel, lakini pia Elizabeth Michael, wengi tukimfahamu kama Ruru. Na kikubwa hao watu wote wameoriginate kutoka katika kiwanda cha Bongo Movie na wengi waliweza kuwa cultivated au kuweza kutolewa kimovie, au mtu ambaye aliweza kugundua kipaji chao alikuwa ni the late marehemu Charles Steven Kanumba, ambaye Mwenyezi Mungu aweze kumrehemu na amlaze mahali pema, ambaye alipoteza uhai wake toka siku ya tarehe 7 ya April ya mwaka 2012. Bana, mimi nategemea kwamba utakuwa na maoni yako kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea ku happen, lakini mwishoni mwa video naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utayaona maandishi ni video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza pia utaona imebadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless. Na yote kumbuka kwamba tushajiunga na sisi na yale mainfotainment yote makali ambayo umekuwa ukideserve kuweza kuyapata hapa Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access kabisa, kutokana na kwamba sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock zile infotainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. E bana, shout nyingi ziende kwa wananchi kutokana na mipaka ya 254 Kenya. Mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love mpaka love lenu la tufasi toka jifeel more energetic and motivated to our job na kuletea kile kitu ambacho umekuwa ukideserve kukipata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Lakini wanetu pia kutoka 256 nazungumzia Uganda pia mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love, we do appreciate your love na we gonna no more words to say but I can say do thank you for each and everybody. Na ukiweka maoni yako ya comment section utakomentisha like nobody's business na sign out. Boom shakalaka.